Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma. Hadith alikuwa na Jabir bin Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu mtukufu awe radhi yeye na babake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam, lau bi'ta min akhika thamaran fa asabathu jaiha, lau ulimuuzia ndugu yako matunda, sawa, kamuuzia matunda, fa asabathu jaihatun, matunda yale yakapatwa na maafa. Umemuuza matunda kwenye mti, makusudi ya maneno haya sio kwenye pakacha au kwenye kisusu, kwenye mti. Mtu kamuuzia mtu matunda yako mtini, sawa. Kwa fa asabathu jaihatun, matunda yale yakaja kapata maafa, yakayahilikisha yale matunda, pita upepo umerisha, umeingia wadudu wameshambulia, sampuli ya kuyahilikisha yale matunda. Fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'an, si halali kuchukua chochote wewe. Mafahamu eh? Maanake jamaa ameuziana matunda kisha akamwachia takhlia. Takhlia kumshamuuzia, kaja jamaa kataa matunda kwenye mti, muuzia, imepitisha bei, lakini thamani wewe muuzaji hujapokea thamani kutoka kwa mnunuzi, sawa. Lakini vipi kukabidhi matunda kama hivyo ndio mshakabidhiana, umemwachia haya matunda haya yako. Sasa kwa unataka kuyachuma utayachuma, kwa unataka kuyaachia mtini utaachia mwenye mtini, sawa. Lakini ushamkabidhi mwenye matunda yake. Kwa hivyo imekuwa imepatikana ile ijabu wa kabul na kabdhi pia imepatikana. Ufahamu eh? Ijabu wa kabuli ile kuuziana na kabdhi pia imepatikana, kwamba ushamkabidhi. Kabdhi imepatikana vipi? Kupokea vile bitakhlia, mwambia sasa matunda yako mwenye haya, ukitaka utayachuma, ukitaka nini, lakini matunda yamebaki kwenye miti ya muuzaji. Basi kaondoka yule jamaa mnunuzi, sawa. Fa asabathu jaihatun, matunda yale akaja kapatwa na maafa. Nini hukumu yake? Mtume sasa anasema fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'an, anamwambia muuzaji si halali wewe kuchukua chochote kwa mnunuzi. Bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqqin, kwa nini unachukua mali ya ndugu yako pasina haki? Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim. Hadithi na maneno kwa kweli. Wa fi riwayati lahu, na katika riwaya ya Imam Muslim tumepita matni tu kwanza Na katika riwaya ya Imam Muslim, anna nabia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amara biwad'i aljawaihi, ameamrisha kuondosha kupomosha jawaihi, mfahamu yale maafa kipata matunda, muuzaji umpomoshee yule mnunuzi yule, kama utakuja kusikia, yani umsamehe kitu, uangushe bei. Umemuuzia mathalan 300,000, basi umfanyie 200,000, mfahamu. Lakini sasa hapa kuna khilafu. Sasa hizo khilafu hizo tutazisikia maimamu wanaposema. Tumefahamiana? Hadithi imekwisha. Sasa tunaingia ndani ya sherehe. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Jabir bin Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwie radhi yeye na babake wote maswahaba radhiyallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, lau bita min akhika thamaran, lau uliuza ulimuuzia ndugu yako matunda, Fa asabathu jaihatan, yakapata matunda hayo jaihatan, jaihatun, maafa. Nini jaihatun? Hiya afatun tusibu zar'a, maafa haya hupata nini? Mimea, umefahamu eh? Mimea hupatwa na maafa, ingiliwa na wadudu, fahamu eh? Namna hiyo. Basi fala yahillu laka, si halali kwako. Fala yahillu laka, basi si halali kwako, antakhudha minhu shay'an, kuchukua kitu katika matunda kama hayo. Bima taakhudhu mala akhika, kwa nini unachukua mali ya ndugu yako? Bighairi haqqin, pasina haki, yani kuchukua ile thamani uliomuuzia ile, unafahamu eh? Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sana amara biwadhi jawaihi, ameamrisha, unafahamu eh? Kupomosha ile jawaihi, maafa ile, msamehe yule baadhi ya kitu. Aljaihatu mushtaqatu min aljawhi wa huwa alistisal, wa minhu hadithu inna abi yajtahu mali, alistisal aljawhi ma kama kuhilikisha, kukata. Sasa babangu huyu anahilikisha mali yangu. Kuna sahaba mmoja alimwambia Mtume sana, babangu bwana anatumia ovyo mali bwana, anahilikisha mali yangu. Ndio ya. Wa fil hadith, na katika hadithi hii dalilun, ni dalili ala anna thimara allati ala ru'usi shajari, kwamba matunda yaliokuwa juu ya mti, idha ba'aha almaliku, muuzaji akiauza matunda yale, wa asabatha jaihatun, matunda yale yakaja kapatwa na maafa. Tusikilize vizuri eh? An yakuna talafuha min mali albai'i, kwamba kutilifika kwake matunda yale, yani kunamirika kwake, kuhilikika kwake, inakuja kutokana na nini? Min mali albai, inatokana na mali ya muuzaji, si yeye mnunuzi. Tuko jamaa tunasikiliza?
Naam.
Haya. Wa annahu, na hakika yeye mnunuzi, la yastahiqu ala almushtari fi dhalika shay'an, hata hastahiki chochote kwa mnunuzi katika hiyo. Hajapeana ushauziana na ishapatikana kabla bitakhliya kama nilivyoeleza. Tuko anaambiwa muuzaji hastahiki kitu pakitokea maafa kama hivi. Haya. Wa dhahiru alhadithi, na dhahiri ya hadithi, fima ba'ahu bai'an ghaira manhi anhu, kwa kila alichokiuza katika bei ambayo sio ilokatazwa. Manake vipi? Kauza matunda baada budui salahihi, kayauza matunda baada kudhihiri kutengea kwake. Hakuyauza matunda kabla budui salahihi, hakuuza kabla matunda kwamba hayajatengea. Maki matunda kabla hayajatengea huwezi kuuza, imekatazwa bei hiyo, tumesoma nyuma kule. Kauza baada bei kutengea, matunda yametengea tayari, mawiva matunda tayari ya kuliwa. Hajauza kabla ya kwamba matunda si tayari kuliwa, ingelikuwa toka mwanzo hii bei hakusudiwa. Tumepita nyuma kule. Dhahiri anasema kwamba huyu kafanya bei baada kwamba matunda yamedhihiri, yametengea tayari kuliwa matunda kama haya. Sawa? Naam. Ndio anasema wa dhahiru alhadithi, na dhahiri hadithi, fima baahu bai'an ghaira manhiyin anhu, katika alichokiuza muuzaji sio katika bei iliyokatazwa. Wa annahu waqa'a al-bay'u ba'da buduwi salahi, na kwamba hakika na shani imetuka bei baada kutengea, baada kudhihiri kutengea ile matunda, matunda yametengea tukauza, kisha ikatokea janga hili. Wayadullu, pia inajulisha lahu hadithi ma waqa fi hadithi, mtokea katika hadithi Zaid bin Thabit annahu qala, amesema qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, aliwasili mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Wa nahnu nabta'u thimara qabla an yabduwa salahuha, na sisi tunanunua matunda kabla hayajadhihiri kutengea kwake matunda yale. Tayib. Wasamia khusumatan, mtume sana akasikia ugomvi sasa. Faqala ma hadha, sema nini hiki? Fadhakara alhaditha, akataja hadithi. Wa annahu naha an bai'iha qabla buduwi salahiha, ya kwamba mtume sallam amekataza kuuza matunda kabla hayajatengea. Mzozo umetokea eh? Akasema hakuna ruhusa kuuza matunda kabla hayajatengea, maana matunda hayakuwa tayari kuliwa, haiwezekani kuuza matunda bado mabichi mabichi. Naam. Fa afada, basi ikawa imetoa faida, maa dhikri sababi nahi, pamoja na kutaja ile sababu ya kukataza, ikafidisha nini? Tarikha dhalika, tarikhi ya hilo.
Fayakunu hadithi, itakuwa hadithi wad'u aljawaihi, hili tulisema hapa ya kuondosha kupomosha thamani pakitokea maafa kwenye matunda. Mutaakhir, hadithi imekuja mwisho, inaonyesha imekuja mwisho. Fayuhmalu, chukuliwa ai hadithi wad'u aljawaihi ya kupomosha ya maafa yaliyopatikana ile ala albai baada buduwi salahi, kwamba baada matunda kutengea, kudhihiri kutengea matunda ndio mtu atafanya hii wadhu jawaihi. Lakini wadhu jawaihi haiji kama mtu aliuza matunda kabla hayatengea, hajadhihiri kutengea, kisha kaja maafa aingia makitoka mwanzo ile bei ni fasid, imekatazwa, sio? Tupo eh? Naam. Waqad ikhtalafa ulama, ulama wamekhtalifiana fi wadhi jawaihi, katika kupomosha hii jawaihi. Fadhahaba alaqallu ila anna aljaiha idha asabat athamara jami'ahu an yudaa thamanu jami'uhu. Wamekwenda wachache katika kundi la wanazuoni, matunda yote yamepatwa na maafa, basi pia na yote itanguka kulipwa ule jamaa, hatolipwa yote. Mama, matunda yamenunuliwa milioni 3, matunda yote yamepomoka, yamepatwa na maafa, hatopokea hata senti 5 katika ile milioni 3. Ndio hii maneno haya. Fadhahaba al-aqallu ila anna al-jaihata idha asabat ath-thamara jami'ahu an yudha'a thamanu jami'uhu, kwamba pia ni kuondoshwa thamani ikapomoshwa yote. Wa anna talafa min mali al-ba'i, na kwamba kule kutilifika ni inatokana na mali ya yule muuzaji. Amalan bi dhahiri alhadith, hali ya kuifanyia kazi hadithi kidhahiri kama ilivyo hivyo. Alimwambia aliposema Mtume pale hivyo, wewe fala yahilu laka an ta'khudha minhu shay'an bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqi. Umeona sasa hapa, alafu akasema hiyo watu wachache wamesema hivyo, wa dhahaba al-aktharu, lakini wamekwenda wengi katika ulama, ila anna talafa, kwamba kile kilotilifika kile min mali al-mushtari, ni katika mali ya yule mnunuzi, wa annahu la wadha li ajli jaiha illa nadban, kwamba hakuna kupomosha hapo isipokuwa ni sunna tu basi. Ikitokea vile ni yeye mwenyewe matunda keshanunua, alimwambia mange mange nani? Mfahamu eh? Kwa hivyo ilipotilifika basi ataamba lipa bwana, mlipa muuzaji bwana. Hiyo ni akthar wanasema hivyo ulama. Tupo eh? Hii inasoma ilikuwa ndani ya Subul Salam. Kisha tutaingia humu tuzame ndani ya Ibana. Hadithi hizi fupi lakini zina maneno kweli kweli. Illa nadman, isipokuwa ni sunna tu kupewa yule. Wahtaju lahu, wakatolea hoja bi hadithi Abi Sa'id, hadithi Abi Sa'id annahu sallallahu alayhi wasallam amara an-nas an yatasaddaqu ala alladhi usiba fi thimarihi. Mtume sallam ameamrisha apewe sadaka yule ambaye aliopatwa katika matunda yake. Wasiati na itakuja mbele. Qalu, wamesema wa bitalafihi min al-mali mushtari lianna takhliya, kwa hawa kundi la waliokuwa wengi hawa hawa kundi la waliokuwa wengi wakasema kwamba tumesema wadhahaba al-aktharu ila anna talfa min mal mushtari, kile tilifika kinahesabiwa ni mali ya mnunuzi. Dhahiri hadithi inaonyesha kwamba ule muuzaji kaambiwa asimdai kitu mnunuzi, na wachache wamesema kwamba matunda yakipatwa yote na maafa na thamani yote nayo itapomoka, kwamba hatopewa kitu ule muuzaji. Sawa eh? Hao ni wachache walisema, lakini wengi ni hawa watu sasa tulionao wamesema kwamba kilotilifika ni katika mali ya mnunuzi, wa annahu la wadha li ajli jaihati, hakuna kupomoshwa kwa sababu kutokea yale maafa, illa nadban, isipokuwa kwa njia ya sunna tu. Wahtaju lahu, wakatolea hoja bihadithi Abi Said, kwa hadithi Abi Said Khudri radhiallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallam amara nasa, ameamrisha watu an yatasaddaqu ala alladhi usiba fi thimarihi, wamtolee sadaka yule ambaye alipatwa na msiba katika matunda yake, itakuwa ni mnunuzi huyu, sawa eh? Ndio mwenye matunda haya. Wasiati, na itakuja qala, umesema wajhu talafihi min mali almushtari, na wajhi ya ile kwamba njia ambayo ilipelekea kwamba kutilifika kwake Yale matunda kutokana na mali, kutifilika kwa ile mali ile yani matunda inatokana kwamba ni kutokana na mali ya ule mnunuzi, bi anna tahliya fi al-aqdi sahihi bimanzilati al-qabdi, kwa sababu kule ile tahliya baada ya kuuziana jamaa, umemuuzia matunda kwa kwenye mti, umepitisha bei tukahu kadha kadha, matunda yamekuzia yule akasema kabisa tumekubali. Ha, sasa basi yule mnunuzi hakutoa pesa, lakini wewe umemkabidhi nini? Bitakhlia. Takhlia maana yake kumwambia haya matunda yako sasa, kwa unataka kuyachuma utachuma, unataka kubakisha mtini utabakisha, lakini yako wapi? Ndani ya shamba la muuzaji, kwenye miti yake muuzaji. Mnunuzi akaondoka, hakutoa pesa, lakini kesha nunua matunda na kwamba anadaiwa kitu kadhaa amlipe muuzaji. Sawa, amekwenda zake kwa matunda, amepatwa na maafa. Nini hukumu yake? Ndio haya tunasoma hivi kwamba itakuwa yale maafa amempata yeye huyu mnunuzi, na kwamba Mtume sallam, kuna hadithi hii ndio ya Abi Saidi radhiallahu anhu kwamba amesema wamtolee sadaka kumpa huyu, wamtolee sadaka kumpa huyu aliyopatwa na maafa katika matunda yake. Basi ati wajhu akasema na vipi kwamba huyu jamaa kwamba yeye anasema wajhu talafi min mali mushtari, hii kuelekeza kwamba hii mali imetilifika kwamba ni imekuwa imehesabiwa ya mnunuzi. Kwa sababu gani? Min mushtari bi anna takhliya, kwa sababu takhliya ni kule kumwachia muuzaji mnunuzi yule, washabirisha kisha kwamba haya matunda yako sasa, wakati wote unaweza kuyachuma mwenyewe, ndio takhliya, kaachiwa. Sawa, atakhliya kumwachia. Ile yote inaonyesha nini? Bi anna takhliya, kwa kuwa takhliya fi al-aqdi sahihi, katika aqdi sahihi, bimanzilati al-qabdi, ile kama ni daraja kama mtu kakabidhiwa mwenye matunda. Kama mtu umemuuzia, umenunua simu, umepewa simu mkononi, ukatoa pesa kumpa muuzaji, sawa eh? Na ile matunda baada mshanunua, kamwambia sasa haya matunda yako haya, kisha kupa nafasi utachuma wakati utakao, ndio takhliya hiyo. Sasa ile ni manzilati al-qabdi, iko katika daraja kama kakabidhiwa mwenyewe. Mfahamu? Ndio anasema bi anna takhliyata fi al-aqdi sahihi, kwa kuwa kule kuachia katika akdi iliyo sahihi, bimanzilati al-qabdi, ipo katika daraja kama ya kukabidhiwa, mtu kashapokea kitu chake. Waqad sallamahu al-ba'i'u lilmushtari, na hakika ametoa muuzaji kumpa mnunuzi, haya matunda ni yako, bitakhliya, kumwachia, ambaye haya sasa matunda haya yachuma wakati utakao mwenyewe. Fakaannahu qabadahu, kama kwamba ule mnunuzi amekabidhi, amepokea ile matunda yake. Waujiba anhu pia bi anna qawluhu fala yahillu laka, na ujibiwa ile kwamba aliposema Mtume sana kumwambia muuzaji kwamba si halali yako antakhudha minhu shay'an, si halali yako kuchukua kitu katika hicho. Alhadithi, hadithi dalu inajulisha ala tahrimi, hii inajulisha kwamba ni haram. Wa annahu talafa ala albai, talafun ala albai, na kwamba kutilifika ile mali juu ya muuzaji. Imejibiwa liqaulihi mala akhika, kutokana na mali ya ndugu yako. Anasema idh, kwani yadullu, inajulisha annahu lam yastahiqa minhu thaman, inaonyesha huyu alikuwa hajastahiki thamani, huyu muuzaji huyu alipoambiwa la yahil fala yahillu laka, sawa. Wa annahu mala akhihi, kwamba ile mali mali yake, la mala si mali yake. Wa hadithu tasadduq, na hadithi hii ya kutolea sadaka mahmulun ala alistihbab, hii inapelekea kwa njia ya istihbab, biqarinati qawlihi la yahillu laka. Kwa hivyo hii qarin hii ni la yahillu laka wa faidatu al-amri bitasadduq. Anasema hii idh yadullu, inajulisha annahu lam yastahiqa minhu, huyu muuzaji hakustahiki kuchukua kitu kwa sababu Mtume kamkataza. Lam yastahiqa minhu thaman wa annahu malu akhihi, na kwamba ile ni mali ya ndugu yake, la malahu, si mali yake. Wa hadithu tasadduq, na hadithi ya kutoa sadaka, mahmulun, hii imechukuliwa ala alistihbabi, kwa njia ya kupendekeza, kwa njia ya sunna, biqarinati, kwa alama hii inajulisha biqarinati qawli, kwa alama hii ya neno lake Mtume sallam, la yahillu laka, si halali kwako. Kwa hivyo nini sasa anasema wa faidatul amri bitasadduq, na faida kule kuamrisha Mtume sana kwamba wamtolee sadaka yule aliyeuziwa yule. Si tumesema yeye ndio imekuwa kapata hasara, au sio? Al-irshadi ila alwafai, kumwelekeza au kumuongoza katika kule kulipa, bigharadhaini, kwa malengo mawili au sababu mbili. Wa faidatul amri bitasadduqi al-irshadu ila alwafai, faida kueleza Mtume sallam kwamba mtoleeni sadaka huyu ndugu yenu. Nini yote anasema al-irshad, kuongoza au kuelekeza, ila alwafai, kulipa, bigharadhaini, kwa sababu mbili au malengo mawili. Jabrul bai'i, kwanza kumuunga ule muuzaji yule, mafahamu eh? Ule muuzaji yule Alau akipewa huyu mnunuzi, yeye sikapata hasara na yale matunda kule, na alafu anadaiwa, usio huyu mnunuzi akimpelekea yule jamaa muuzaji, ndio inaitwa jabrul bai, kumuunga. Maana alikuwa kisha vunjika moyo, anasema do, sina kitu mimi. Sasa Mtume akasema sawa sana, mgeni sadaka huyu mwenzenu huyu alionunua matunda akapata matunda yake yapatwa na maafa, maana matunda yamekwenda na maji na yeye anadaiwa. Na huku Mtume sallam ana kamwambia yule si halali kuchukua kwa sio. Sasa vipi mwambie kwamba huyu mpeni sadaka? Anasema hii ni kundi la pili waliokuwa wengi, anasema hii amri hii ya kutoa sadaka si lazima, kwa sababu kule kishamba ile jamaa si lazima asimdai kitu huyu, sawa. Sasa anapewa huyu hii ili hii ni amri ya irshad ya kumfanya kwamba kumwelekeza na kumuongoza ila alwafai kulipa bigharadhaini, kwa malengo mawili. Lengo la kwanza jabrul bai, kumuunga ule jamaa muuzaji yule, anasema da, mimi nitasipati kitu mimi, mambo sichukue kitu. Sasa ule atapewa na ule atambia, ala, mimi nimepewa nini? Napewa nichukue cha nini sasa mimi? Basi nimpelekee huyu, nimpe. Akimpelekea yule itapatikana jabru, kuungika ndani ya moyo wake, maana alikuwa kishavunjika moyo, kama kaungwa moyo. Alafu wa ta'aridhi almushtari, na pia kama kumwaradhia huyu mnunuzi, maana yake vipi? Kama kumwelekeza, kumtajia, kumfahamisha, mfano yule mnunuzi limakarimi akhlaki, tabia zile kwa tukufu, kumpa kwamba sisi tunakupa Uislamu, tunakupa kitu, na wewe sasa kumbuka kumpa mwenzio, umefahamu eh? Na wewe ukumbuke kumpa mwenzio kitu hichi, ingawa yeye mwanzo hakutoa pesa, kisha hizi yule kaambiwa muuzaji si halali kuchukua kitu kwa jamaa, kisha na yeye Mtume akasema apewe, kwa sababu nini? Yule kisha chukua ile ni miliki yake, lakini pesa hajatoa, na huyu mnunuzi kaambiwa si haki kuchukua. Nini yafanyike? Mtume sana akasema apewe sadaka huyu. Huyo akipewa sadaka atapatikana sababu mbili. Kwanza kumuunga yule jamaa, aone mimi do tumeambiwa sichukue kitu, aona sasa niletwa mzigo na mnunuzi, japo kama matunda amesha damirika, amepatwa na maafa, sawa. Ikisha ule mnunuzi anapeleka zalini zile, yeye pesa mwanzo kutoa, lakini hizi kapewa. Anafundishwa tabia tukufu kwamba akumbuke kwamba yule mwenzangu kanunzia, hakuchukua pesa, matunda yamekwenda na maji, yalikuwa ni miliki yangu, na yeye hakupata kitu, na mimi sikupata kitu, lakini mimi sikupata hasara, sikumpa pesa zake bado. Sasa hizi mimi nampelekea sasa na nafsi yangu, Uislamu unafundisha niwe na tabia nzuri, nimkumbuke mwenzangu kapata na maafa, sasa nimpe, ingawa mimi si wajibu wangu kufanya hivyo. Hii ndio sababu ya hii amri ya Mtume sana kwamba mpeni sadaka huyu mwenzenu. Nafikiri tumefahamiana eh? Tayib. Alafu asema kama yadulu lahu qawluhu fi akhir hadith, kama inavyojulisha neno lake Mtume sana mwishoni mwa hadithi, lama talabu alwafa, walipotaka kulipa, laysa lakum illa dhalika falau kana lazima, haikuwa kwenu nyinyi isipokuwa hilo. Falau kana lazima, longe kwa malazimu, la amarahum bin nadhrati ila maisara, lao ingelikuwa ni lazima alipo jamaa yule mwenye shamba lile, mwenye miti ile miti matunda yapatwa na maafa, lao likuwa lazima alipwe, basi Mtume anasema hapa, anasema huyu sherehe, la amarahum, angewaamrisha bin nadharati ila maisara, mpa muda, mpa muhula mpaka apate kupata nafasi ya kulipa, alipe huyu mnunuzi. Lakini hakusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri tumefahamiana. Hadithi imekwisha hapo hii. Hadithi ina mambo kweli. Sasa tukija huku, sijui tutakuwa tunasema hadithi moja au tutakwenda tutapata na pili tumalize, ndio tutakumaliza mlango. Humu anasema katika hadithi hii, katika hii Ibanatul Ahkam, anasema fiqhul hadith, anasema wad'u al-jaihati fala yukhadhu thamanu ma atlafathu. Nini maana ile wad'u al-jaiha? Mtume sallam kasema kusio asema hadithi ya pili, ana Nabii sallam amara bi wad'i al-jawaihi, nini aljawaihi, nini wad'u al-jaiha? Wad'u al-jaiha fala yukhadhu thamanu ma atlafathu. Unafahamu eh? Thamani haichukuliwi kile ambacho maafa Kimetilifu yale matunda, ichukulie thamani. Jamaa hawezi kudai ule muuzaji. Wakad ikhtalafa alfuqaha fi dhalika, mafuqaha wamekhtalifiana kwa hilo. Waqala Shafi'i wa Abu Hanifa, alimamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa radhiallahu anhuma wamesema wawili, man baa thamaratan ala shajari, aliyeuza matunda juu ya mti, wasallama ila almushtari bitakhliya, akayatoa yale matunda kumpa mnunuzi bitakhliya, kwa kumwachilia mwenyewe, ambia haya matunda ni yako sasa, haya utachuma wakati utakao, ndio takhliya, eh? Sawa. Thumma halaka thamaru biafatin, kisha matunda yakahiliki kwa sababu ya maafa. Fa innahu yustahabu lilbai'i, hakika hali na shani inapendekezwa kwa huyu kwa muuzaji, an yadaaha anil mushtari, inapendekezwa, sio lazima, inapendekezwa an yadaaha anil mushtari, kupomosha, kumpomoshea yule mnunuzi yule katika mali yake, unafahamu eh? Wala yajibu dhalika, lakini si wajibu hilo. Naona si wajibu hilo. Nani anasema hivyo? Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi rahimahumullah. Sawa eh? Tayib. Waqala Malik, Imamu Malik anasema tudau ljaihatu, pomoshwa ile jaiha fi thuluthi fasaida, katika thuluth na kilichokwenda juu zaidi. Wala tudau fi ma huwa aqal, lakini akipomoshwi kilikuwa chini ya aqal. Yani vipi kwa kusema Imam Malik rahimahullah, jamaa kanunua matunda yakapatwa na maafa kwenye thuluthu na zaidi, sawa. Kanunua matunda milioni 3, jamaa kanunua matunda milioni 3, milioni 1 na kitu imedamirika yale matunda, yamedamirika yale matunda yenye thamani milioni 1 na kitu, ndio thuluthu moja katika milioni 3, sio? Tayib, ndio anasema waqala Malik, amesema Malik, tudau ljaihatu, hupomoshwa huangushwa ile jaiha, yani maafa kija kapata matunda fi thuluthi fasaid, katika thuluthi na kwenda mbele. Wala tudau fi ma huwa aqal, wala ipomoshwi chini ya aqal. Ikianguka chini ya aqal ataambiwa lipa tu matunda yako bwana. Hiyo moja. Tumefahamu maneno hayo kwanza. Alafu akasema wa maana hadha anna aljaihata in kanat duna thuluth fa hiya min mali mushtari. Ikija maafa yale yakaja akapiga kwenye matunda, yule jamaa matunda kanunua kwa milioni 3, matunda alipata maafa kama 500,000 hivi, hajatimia hata thuluth ambayo ni milioni 1, sawa? Nini ndio anasema wa maana hadha, na maana hii anna aljaihata, kwamba ile kupomoka ile, in kanat duna thuluth fa hiya min mali mushtari. Jaiha ile kupomoka ikiwa kupomosha itakuwa in kanat duna thuluth, ikiwa chini ya thuluth fa hiya min mali mushtari, itakuwa ni katika mali ya mnunuzi. Maana yake nini? Ana kitu atakuwa mathalan kanunua matunda milioni 3, 300,000 imekuwa 500,000 pata maafa, ataambiwa anadaiwa vile vile la milioni 3 utamlipa muuzaji. Hiyo maafa uliyopata kwenye 300,000 yale matunda yake yale, kama kwamba hakuna kitu kilichotokea, utaambiwa utamlipa milioni 3 vile vile muuzaji. Nafikiri tumefahamiana eh? Katika dhehebu la Imam Malik anasema hivyo. Alafu anasema wala yusqitu min thamani shay, wala yasqutu min thamani shay, akianguki kitu katika thamani. Unasikia maneno haya? Katika thamani akianguki kitu. Wa in kanat akthara min thuluthi, ikiwa sasa imepomoka matunda yalipatwa na maafa zaidi ya thuluthi. Wa in kanat akthara min thuluth fa hiya min mali al-bai, inakuwa ni katika mali ya muuzaji. Fasqutu al-bay' biqadri dhalika, maanake huyu muuzaji atapomosha kilichokuwa zaidi ya hapo. Maanake nini? Kwenye thuluth kushuka chini, kama hapajatokea jambo, kilichoanguka juu kwenye thuluth moja kwenda mbele, so atalipa ile thuluth nzima, zaidi ya thuluth ile, ile zaidi ya thuluth ile ndio atakayelipa huyu muuzaji, atapomosha. Maanake muuzaji atapomosha. Jamaa kanunua matunda milioni 3, nusu binusu, shamba lile limeshambuliwa matunda, mebaki matunda yenye thamani milioni 1.5, na yeye kanunua matunda yale milioni 3, tumbo moja. Basi katika ile milioni 1.5 ya hasara, yule muuzaji Atapewa, atapomoshewa ile 500,000 tu katika milioni 1.5 ile. Si matunda mbona nusu binusu, nusu ameingia imepatwa na maafa, nusu imebaki. Yale yaliyopatwa na maafa, ile iliyozidi zaidi ya thuluthi ile, muuzaji atapomosha 500,000 ile atapomosha. Itakuwa kama kwamba kamuuzia ile matunda milioni 2.5, ndio maana yake. Sawa eh? Ile 100,000 itakuwa kama kapata hasara yule jamaa, kama kwamba kamuuzia matunda milioni ngapi? Milioni 2.5. Naam, kama kamuuzia matunda milioni 2.5. Kiasi maneno haya amesema, wa in kanat akthara min dhalik fa hiya min mali al-ba'i fayusqitu al-ba'i biqadri dhalika. Sio hiyo ni kama hiyo akthara min thuluth, hiyo iliyozidi zaidi ya thuluthi, sio kama ni thuluthi yote na iliyozidi ilikuwa zaidi ya thuluth, kile kilichokuwa zaidi ndio biqadri dhalika, kiasi kilichozidi kwenye hiyo thuluth. Sasa wa in kanat akthara min thuluth fa hiya min mali al-bai', kwa sababu kule tumesema nyuma kule, kiarudia maneno ya nyuma ndio utafahamu. Ukiona hapo ya mwisho yanatatiza. Alafu qala Ahmad, Imam Ahmad rahimahullah amesema, Ibn Hanbal rahimahullah, wa jamaatu min ahli alhadith, na jamaa kundi la watu katika watu wa hadithi rahimahumullah, nasema wadhul jaihati lazimu lilbai, kupomosha thamani kwa sababu ya maafa yaliyopata yale matunda ni lazima muuzaji apomoshe. Unafahamu eh? Jamaa kauzwa matunda milioni 3, maafa imepata yale matunda karibu kama thuluthi moja. Nini hukumu yake? Lazima jamaa apomoshe, asamehe katika ile kitu cha maafa. Imam Ahmad bin Hanbal. Wa huwa qawlu Shafi'i fi al-qadim, na hii ndio pia ni kauli ya Imam Shafi'i qadim, lakini jadid ni kama haya tunasema juu pamoja na Imam Shafi'i, na Imam Abu Hanifa, kwamba haijamlazimu kitu jamaa, au sio? Inapendekezwa tu atoe kitu muuzaji apomoshe tu basi, lakini haikumlazimu kitu. Naomba lipa kamili wewe mnunuzi, sababu ushakabidhiwa, ulikuwa una uwezo kuchuma, kisha mwenyewe tu na mipangilio yako huko umeacha matunda mpaka imetokea maafa. Tumefahamiana eh? Tayeb. Naingia hadithi ya pili. Wa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi tukana na hii hizi akwali za ulama mafukaha maimamu hawa rahimahumullah, hizi ni kwa njia ya ukaribu tu, lakini katika vitabu vyao kila mmoja anayo tafsiri tena zaidi. Hii imechukuliwa hii fiqh muqaran ya tanisha tu za kwali, huyu anasema hivi hapa huyu hivi, lakini ukiingia kwenye vitabu vyao kuna tafsiri zaidi kwa upambanufu kueleza kuhusu habari hizi. Sawa? Naam. Wa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi tukana Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye amesema, man ibtaa nakhlan baada an tuabbara, aliyenunua mitende. Mfahamu eh? Mtu kanunua mitende, miti sasa, sio kama kanunua tende, mitende, nakhla mitende eh? Akanunua mitende baada an tuabara, baada kama kupandishiwa vile mbegu ya kiume kutiwa ndani ya mbegu ya kike. Sawa, mitende na kazi hiyo ndio ipate kuzaa. Tupo fathamaratuha lilbai'i, ikiwa kazi hiyo imefanywa taabiri kupandisha mbegu juu ya mbegu ya kike, ikisha ndio ikaanza kutoa mashuki ya matende, alafu ndio ikauzwa ile mitende. Matunda yale ni ya nani mitende? Matunda yake muuzaji, mitende ya huyu mnunuzi. Matunda haya atakuja kuvuna yule muuzaji. Baada ya kuvuna tena mavuno mengine yatakuwa yake mwenyewe mnunuzi aliyenunua. Tuko atufahamisha Mtume sana mipangilio hiyo. Watu wafanya na ulalamishi katika mambo haya. Usikilize vizuri eh? Manibtaa nakhlan, aliyeuza mitende, aliyenunua mitende. Manibtaa, ibtaa mtu amenunua. Manibtaa nakhlan, aliyenunua mitende. Baada an tuabara, baada ya kufanywa ta'bir, yani kupandishiwa mbegu za kiume zikatiwa katika mbegu za kike. Ile mwanzo tu zile mashuki yale akaanza kutoa mbegu zile, na chukua mbegu za kiume nenda kuingizwa kule katika mbegu za kike, kisha ndo zinazaa tende. Fathamaratuha, matunda yale baada ya kufanya tabiri ni ya nani yale? Lilbai, ya muuzaji, si ya mnunuzi. Sawa. Alladhi ba'aha, ambaye aliuza ile mitende. Illa, isipokuwa An yashtari almubta'u, akiweka sharti yule mnunuzi, akasema mimi nanunua mitende pamoja na tende zake. Akiweka sharti hiyo na muuzaji akakubali, basi tende zitakuwa zake. Tupo jamani? Naam. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, natokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika amesema, man ibtaa nakhlan, yule aliyenunua mitende. Nakhlan huwa ismu jinsin yudhakkaru wa yuannathu wal jamu nakhl. Mafahamu hufanywa ni mudhakkar kama sifa ya kiume na kike, ile neno moja, na jamu yake ni nakhla. Baada an tuabara, baada ya kufanya tabiri. Nini tabiri? Wa tabiri atashqiqu wa talqihu wa huwa shaqqu tal'i nakhla al-untha liyudhara fiha shay'un min tal'i nakhlati dhakari, nayo ni kama kupasua na ile sehemu ambayo kwenye mbegu ya kike ile, ili ipate kutiwa ndani yake kitu kutokana na ile mbegu ya mtende wa kiume ikatiwa ndani, ndio inaitwa ndio tabiri. Fathamaratuha lilbaihi, basi matunda yake ni ya muuzaji, kwa sababu yeye ndio alifanya kazi ile. Ila isipokuwa an yashtari almubta'u, ila akiweka sharti yule mnunuzi, akasema mimi nanunua mitende na matunda yake tende hizi, basi akikubali muuzaji itakuwa mitende na tende ni zake. Muttafaqun alayh. Dalla alhadithu, imejulisha hadithi hii ala anna thamarata baada tabiri, kwamba hakika matunda yale zile tende baada ya kufanya tabiri, lilbai, ni za muuzaji, pamoja kwamba ni mitende ya mnunuzi. Wa hadha mantuquhu, na hii ndio mantuki ya hadithi iliyotamkwa. Wa mafhumu, na mafhumu yake, innaha qablahu lilmushtari, mafhumu yake kwamba je, ikiwa imeuzwa mitende kabla ya kufanya tabiri, tende zitakuwa za nani? Zitakuwa za mnunuzi, ndio mafhumu yake. Ilipokuwa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, akinunua mnunuzi tende, akinunua mitende baada ya tabiri, yani baada ya kupandishiwa zile mbegu za kiume juu ya mbegu za kike, mitende itakuwa ya mnunuzi, tende za muuzaji. Sawa? Je, ikiwa imeuzwa amenunua mitende kabla ya kufanya tabiri, mafuhumu yake kwamba itakuwa tende na mitende ni yake mwenyewe mnunuzi. Ndio mafuhumu ya hadithi. Sawa? Kuna kitu kinaitwa mantuku, ama mambo ya kiusuli. Kuna kitu kinaitwa mantuku na mafuhumu. Katika maneno pakisema maneno kadha kadha kadha, basi kuna mafuhumu yake. Mara nyingi nasema Mtume sallam alipokufa mtoto wake wa mwisho Ibrahim wa kiume yule, akatokea mmoja Asim bin Wail au Wail bin Asim, Asim bin Wail katika ushirikina, basi akamwambia Mtume sallam, akamwita Abtar, kwamba Abtar kishakatikiwa, hana tena kizazi, mtoto wake wa kiume kishakufa, hana tena watoto, akifa yeye basi na yeye itakuwa hajaacha kizazi. Ikashushwa sura ndani ya Qur'ani kamili, Suratul Kauthar, ambayo inaanza na a'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yule Asim bin Wail alimwambia Mtume sallam abtar. Asana Qur'ani ikasema hivi, inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhi wewe, huwal abtar, yeye ndiye abtar. Mwenyezi Mungu anajibu, anasema yeye ndio abtar. Ilipokuwa kwamba yeye yule ndio abtar, ina maana mtume si abtar. Mafuhumu yake maana yake nini? Mtume sio abtar. Ndio mafuhumu mantuku kwamba yule kaambwa yeye ndio abtar, alimwambia Mtume sallam. Mafuhumu yake mtume sio abtar sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukisema mtume si abtar vipi? Ina maana kizazi chake kipo. Ndio maana yake. Mafuhumu abtar ni yule alokatikiwa, hajaacha kizazi. Mtume sio abtar sallallahu alaihi wasallam. Vipi kizazi chake? Kipo kizazi chake. Kipi? Ni cha kinachotokana na mwana Fatima, hicho ndio kizazi chake. Hiyo ndio mafuhumu. Kwa hivyo na hapa ndio kasema wa hadha mantuku wa mafhumu inna qablahu lilmushtari, mafhumu yake ikiwa imeuzwa mitende kabla ya tabiri, kwa hivyo matunda ni ya mnunuzi. Tufahamiana eh? Tayib. Wa ila hadha dhahaba jumhurul ulama, na kwa kufuata kauli kama hii wamekwenda jumhuru ulama, walio wengi katika ulama, amalan bi dhahiri alhadith, hali ya kuifanya kazi hadithi hii kidhahiri kama ilivyo. Waqala Abu Hanifa, amesema Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, hiya lilbai qabla tabiri wa ba'dahu.
Anasema matunda haya yakiuzwa mitende ni ya mnunuzi kabla ya taabiri na baada ya taabiri, kabla ikiwa haijaunganishwa ile kupandishiwa zile mbegu au baada ya kupandishiwa, hukumu yake ni ya mnunuzi, mitende na tende zake. Faamila bilmantuki, yakafanyia kazi ile mantuq, walam ya'mal bilmafhum, hakufanyia ile mafhumu kwamba lao iliuzwa, mafahamu, hakufanyia kazi mafhumu binaan ala asli, kufanya kujengea asili yake, min adami al-amali bimafhumi al-mukhalafa, kukosekana kuifanya amali, kuifanya kazi ile mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa ni hapa kwamba lau amenunua mitende kabla ya tabiri, kwa hivyo tende na mitende itakuwa ndo yake huyu mnunuzi, ndio mafhumu mukhalafa, unafahamu eh? Lakini Mtume akasema kwamba akinunua sasa kwa mitende baada ya tabiri, itakuwa mitende ni yake mnunuzi, lakini tende za muuzaji. Sasa mafhumu mukhalafa kwamba je, ikiwa amenunua mitende kabla ya tabiri, ikiwa amenunua mitende kabla ya tabiri, tende na mitende yote itakuwa yake mnunuzi, sawa eh? Sasa yeye hakufanyia kazi hivyo. Warudda alayhi, lakini akarudishiwa jibiwa bianna alfawaida almustatira. Naam. Warudda alayhi, akarudiwa maana kujibiwa anna alfawaida almustatirata, kwa faida zilizostirika zilizojificha, tukhalifu dhahira, kukhalifiana na ilikuwa na faida zilizokuwa dhahiri, fil bei, katika bei. Anataja mfano fa inna walada al-amati almunfasila, hakika mtoto wa kijakazi aliyepambanuka na kijakazi chake. Kijakazi alikuwa na mimba kazaa, akiuzwa kile kijakazi, huyu mtoto hamfuati kijakazi katika bei, atakwenda peke yake kijakazi, sawa. La yatbauha walhamlu yatbauha, lakini kijakazi kauzwa, lakini ana mimba yeye na kilichomo tumboni chote kimeingia ndani ya bei moja, sawa eh? Naam. Kwa hivyo na hapa kajibiwa kutokana na hizo habari ya tende hizo. Tende zilikuwa zimeshatoka zimeshafanywa tabiri, ni zake, hazifuati mitende ile, kama alivyosema Mtume sallam, na zile za kuwa zimefichikana bado kabla tabiri, ina maana zitafuata mnunuzi. Unafahamu eh? Ndio kama matunda bado hayajajitokeza. Sisi tumefahamiana mifano hii. Haya. Wa fi qawli illa an yashtarita almubta'a, na katika neno lake Mtume sana aliposema ila ikiweka sharti mnunuzi, dalilu ni dalili ala annahu idha qala almushtari, ni dalili kwamba atakaposema mnunuzi ishtaraitu shajarata bi thamaratiha, nimenunua mti huu na matunda yake, kanati thamaratu lahu, itakuwa matunda ni yake. Kusukana nini na maneno haya aliyosema Mtume, ila atakapoweka sharti mnunuzi kwamba mimi nanunua miti pamoja na matunda, basi matunda itakuwa yake. Sawa? Akikubali muuzaji kuuza, hajakubali anasema mimi siwezi kukuuzia hivyo. Sawa? Akikubali nini hukumu yake? Itakwenda pamoja kwamba akaika sharti mnunuzi, mimi nanunua mitende lakini na tende zake. Yeye kishafanya tabiri ile, si ndio? Na kule Mtume sana akasema tabiri ikifanywa tende zitabaki kwamba ni za muuzaji, mitende itakwenda kwa mnunuzi, sawa? Lakini mnunuzi akaweka sharti, akasema hapana, mimi nanunua mitende na tende zake. Akakubali muuzaji, basi mitende na tende za kwa mnunuzi. Ndio maneno haya anazidi kuchambua chini huko. Sasa anasema idha qala almushtari ishtaraitu shajarata bi thamarati, nimenunua mti pamoja na matunda yake. Kanat thamaratu lahu, matunda kwake. Wadalla alhadith, na hadithi imejulisha ala anna sharta alladhi, na kwamba sharti ambayo la yunafi muqtada alaqdi, ile ambayo haikani na kupangua au kupingana na chenye kuhukumia akdi, la yufsidu albay', haiwezi kuharibu bei sharti kama hiyo. Fayakhussu nahya, kwa hivyo hii itakuwa inahusisha kule kukataza an bai'in wa sharti, kutokana na bei na sharti, kwa sababu kuna kule nyuma katika mlango bei, kuna bei haisihi mtu kumuuzia kitu kwa mwekea na masharti. Na kuuzia kitabu hichi kwa sharti usikitumie, Bei ya Kibaniani na Kiyahudi, nakuuzia kitabu hichi usikitumie. Vipi utanunua kitu alafu usikitumie? Sharti fasidi ambaye inafanya bei isikubalike. Lakini hii sharti haikuwa inakuharibu. Nanunua mimi mti huu lakini na matunda hii. Kwa sharti kwamba uniuzie na matunda hii. Hii sharti vipi? Ndio nasema hapa. Nasema wadalla alhadithi, najulisha hadithi ala anna sharta, kwamba sharti alladhi ambayo la yunafi muqtada alaqdi, ambayo sharti ambayo haipingani na chenye kuhukumia akdi, la yafsidu albay, haiharibu bei, ni sharti kama hiyo, fayahusu nahya, basi itakuwa sharti kama hiyo inahusu kule kukataza an bei wa sharti, ikawa inahusu kule kukataza bei na sharti. Hii itakuwa hapa imehusisha kwamba vipi inafaa bei ambayo ilikuwa na sharti kadhaa kama hii, sawa. Haya, alafu wanasema hadha nasu fi nakhli, na hii nafsi imekuja kutokana na mtende. Wa yuqasu alayhi ghayruhu min al-ashjar, na miti mingine basi pia. Kwamba mtu tumekuzia mwembe huu, jamaa sasa mimi nitanunua, lakini na embe zake, na embe si mabali, sio na si lazima mpaka mtende tu, kwa vile ndio hadithi imezungumza kuhusu mtende, utumie na kiasi basi, na miti mingine pia mtu anaweza kufanya hivyo. Tunafahamiana eh? Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.